Asante sana. Ithe mũtiakĩigua na Mutahi Kahiga auga wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere onake e two term. Na alituambia juzi amechaguliwa na chama cha UDA, ni gavana wetu wa Nyeri wa chama cha UDA, si ndio? Your Excellency, yangu hayatakuwa mengi na tunafurahi.
Nataka kusema I am bringing the apologies of Her Excellency Governor Susan Kihika from Nakuru. Asante.
Haya, ndio hiyo apology ya Governor Susan Kihika kutoka Nakuru. Your Excellency, our party leader, mimi nimefurahi kuja kujumuika na hawa mashemeji wangu kutoka Nyeri, na kama viongozi ambao wamechaguliwa kutoka mashinani, na mnakumbuka wakati tuliingia kwa campaign 2022 kuomba kura, tulisema chama chetu cha UDA, msimamo wetu utakuwa ni ule uongozi wa bottom at bottom. Na Your Excellency, yale mambo ya bottom up ambao tuliwaambia wananchi, ulituahidi ya kuwa sababu ulichukua nchi ambayo uchumi ulikuwa umezorota, karibu uchumi wa nchi yetu uanguke, na tulikuwa na matatizo mengi, ukatuambia utaanza kujenga msingi thabiti wa uchumi wa nchi yetu kutoka pale bottom kupitia agenda yako ya bottom up economic transformation agenda. Your Excellency, umeweza kwa muda wa miaka 2.5 kudhibiti uchumi wa nchi yetu, na ikadhihirika wazi ya kuwa nchi ya Kenya na uchumi wake itaweza kuendelea, na sasa umetuweka kwa mpangilio ule wa kutoka kwa nchi zinazoendelea ama third world economies to a first world nation with a first world economy, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, vile ulituahidi ya kuwa kupitia mpangilio wa bottom up economic transformation agenda utadhibiti uchumi wetu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na support ya hawa wananchi na viongozi kama hawa wa Nyeri, umeweza na nchi yetu imeweza kudhibiti uchumi wake, na tumeona uchumi ukifufuka na tukiweza kupata hatua za maendeleo. Lakini pia tulisema tukifanya campaign, Your Excellency, ya kuwa tukidhibiti uchumi lazima tugarantii yale maendeleo ambayo tutaweza kuanzia kupitia mpango wa siasa ambao pia utakuwa ni wa bottom up governance structure. Na nashukuru sababu leo tunakutana hapa na viongozi 20 kutoka kila polling station kaunti ya Nyeri mzima kufuatia ule uchaguzi ambao tulifanya tarehe 10 wiki iliyopita Jumamosi. Na niseme pongezi, congratulations kwa kuchaguliwa kama viongozi wa chama chetu cha UDA. Nyinyi sasa ndio guarantors wa ile bottom up economic transformation agenda, kuhakikisha ya kuwa ule msingi thabiti ambao tumeweka wa kiuchumi utaweza kuendelea na uendeshwe kutoka pale mashinani chini kwa polling station ukiendelea all the way to the national level. Your Excellency, I want to say that these our grassroots leaders, these are the guarantors not only of a democratic structure within our political party UDA that is now a national movement, that these guarantors of our democracy, these are also the guarantors of our bottom-up economic transformation agenda to ensure, Your Excellency, that the development that we continue to underwrite as a party and as a Kenya Kwanza coalition together with our partners in broad-based government is guaranteed to move our nation from being a third world economy to a first world nation. Na ulituambia Rais ya kuwa tutaweza na itawezekana tuunde chama cha kisiasa, chama ambacho ni cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote bila kujali misingi ya kabila ama atokako. Tunashukuru sababu tumeweza kuona kufuatia uchaguzi kwa kaunti zetu zote wa chama cha UDA, ya kuwa ni inawezekana tuwe na chama cha kisiasa. Mimi nafurahi Rais, sababu sisi kama wananchi wa hapa Mount Kenya region, sisi chama chetu ni chama cha U. Ati chama cha mlima ni chama gani? Chama cha Mlima Kenya ni chama gani? Na sio chama cha mlima peke yake, ni chama chetu cha kitaifa. Because it is only through a national political party like UDA, Your Excellency, that will not only guarantee and to underwrite the development that we are rolling out across our nation, that it is only also through a national political movement like this one that we will be able to nurture and mentor future leadership of our country to ensure that the development we are putting in place towards a first world nation will not stall midstream because of poor political governance. Inawezekana tuanzishe mjadala na mambo ya kusonga kwa kimaendeleo kwenda first world nation, lakini tukome ama tusite njiani sababu ya kutokuwa na uongozi imara. Na Mheshimiwa Rais, vile umetuongoza kama kiongozi wa chama chetu cha UDA kutuonyesha ya kuwa tunaweza kukuza viongozi ambao wataelewa mpangilio wa maendeleo ambao tunaendesha na tuwakuze kutoka hapa mashinani, na hao viongozi ndio hapa tunakutana nao hapa Nyeri siku ya leo ambao wamechaguliwa Nyeri. Niwapongeze na niwaahidi, mimi najua na nina imani mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 10. Kati ya hawa viongozi ambao wamechaguliwa mashinani hapa, tutatoa wabunge wapya ambao watachaguliwa kuwa wabunge. Nina uhakika MCAs wa kesho, wakiwemo hawa ma MCAs ambao wako kwa ofisi saa hii hapa, kwa hawa viongozi pia tuko na ma MCA ambao wamekaa hapa. Noguo andũ aitũ nĩguo tũgũkũria kĩama na tũthondeke kĩama gĩa kĩbũrũri, kĩama gĩgũkũria ũtongoria kuma harĩa grassroots-inĩ tũthiĩ nginya national level. Hata rais ambaye atarudi baada ya term yako ya pili pale 2032, Mheshimiwa Rais, mimi nikiangalia anaweza kuwa ako hapa kati ya wale viongozi 20 20 ambao wamechaguliwa mashinani. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nikupongeze na nikushukuru sababu sisi watu wa Mlima Kenya tuliamua kwa kauli moja tutakupigia kura 2022, na sisi ndio tulikupigia kura kwa hiari yetu, na tukiangazia mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, serikali uliounda na sisi ni serikali yetu sisi kama watu wa Mlima Kenya, na wewe umetufanya heshima kwa baraza lako mawaziri, umetupea mawaziri 7 na ukatupea pia kiongozi wa wengi kwa bunge la kitaifa. Umetupea CDF au commander wa Defense Forces kutoka hapa Nyeri na kutoka hapa Mlimani Kenya. Umetupea Inspector Generali wa polisi kutoka hapa Nyeri na hapa Mlima Kenya. Umetupea makatibu wakuu, principal secretaries 16 kwa hii serikali yako. Hii rais ndio serikali yetu na tutasonga naye kwenda 2027. Tukushukuru pia Mheshimiwa Rais sababu yale mambo ulituahidi ya maendeleo kwa bunge la kitaifa, ndio tunafanya takrimu ama kufanya budget ya nchi ya Kenya. I can say without any fear of contradiction that over 10% of the national development budget resides or is allocated to the Mount Kenya region and our counties kwa hii eneo letu la Mlima Kenya. Asilimia zaidi ya 10 ya budget ya maendeleo, pesa za serikali ambazo zinakusanywa za kuwekwa kwa maendeleo, zaidi ya asilimia 10 ya hizo pesa ziko hapa. Kwa hivyo Rais, sisi tukikwambia two term, hiyo Mheshimiwa Governor Mutahi Kahiga anaambiwa na watu wa Nyeri aseme, na anasema yeye kwanza ako four term, na najua nyinyi hamkumuelewa. Huyu gavana wetu alituambia anamalizia term 2 yake kama gavana, Na anataka akue kwa term ingine mbili kwa serikali ya UDA, aende four term. Rĩu nĩ mwamunyita, nĩ mwanyita kahiga, eh? Na nĩ ekuga, githĩ ndauga nĩ ekuga two term haha. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre andũ aitũ, thirikari ĩno nĩyo itũ, githĩ tiguo? Nĩ ithuĩ twamĩthurire, nĩ ithuĩ tũkũmĩgitĩra, na nĩ ithuĩ tũgũtigĩrĩra ona 2027 nĩ twagĩa na thirikari ĩngĩ ya kĩama kĩa UDA. Kana tiguo andũ aitũ? Tondũ nĩ ithuĩ aingĩ thirikari-inĩ, nĩ ithuĩ tũrona mbeca iria nyingĩ cia maendeleo, nĩ ithuĩ twĩna honge iria nene nene cia thirikari kuma ministries, principal secretaries, directors a makambuni ma thirikari. Maũndũ macio mothe twereirwo nĩ mũthuri ũyũ ũikaire haha, na agĩtwĩrĩra atĩ nĩ tũkamenya nĩ mũndũ mwĩhokeku na wĩra ũrĩa egũtũrutĩra. Asilimia makĩria ma 10 ya bajeti ya Kenya, na bajeti ĩyo tũmĩthondekagĩra mbunge ĩ thĩinĩ wa kaunti citũ cia gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gĩtaro gĩa gatagatĩ. Koguo tũkiuga tũthure thirikari ĩno ya second term, tũrauga tũmĩthure tondũ nĩ tũrona wĩra ũrĩa ĩratũrutĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Na gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩra tũte andũ aitũ morĩre siasa-inĩ cia rũmena na cia kũhũrithanio. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mheshimiwa Rais, nimesema tu sisi tunataka kuungana na Wakenya wengine kwa chama cha kitaifa ili tuweze kuendesha nchi yetu mbele. Tumekataa siasa za chuki na siasa za kupiganisha watu kwa misingi ya mahali wanatoka. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee. Mnajua pia sio mambo ya serikali, hata hii chama ya UDA, party leader wetu ni William Samoei Ruto, ni mtu wa hapa Mlima Kenya, hapa Sagana, Mathira constituency. Kana ti wa gũkũ andũ a Mathira? Ni wa gũkũ. Deputy party leader wetu pia ni mtoto wetu wa hapa Mlima Kenya, Professor Abraham Kindiki Kithure Fire. Kindiki ni fire, si fire? National chairperson wa chama chetu cha Mlima Kenya na chama cha kitaifa, chama cha serikali, chama cha wananchi wa Mlima. Nataka kwa heshima nimkaribishe National Chairperson wa chama cha UDA, gavana wetu wa Embu, mtoto wetu, mama wa nguvu ambaye ametuletea wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, Governor Cecily Mbarire, National Chairperson of the UDA Party. Karibu.
Thank you very